Amad Traore Diallo tunamjua kwa majina Amad Diallo. Amezaliwa mwezi Julai mwaka 2002 huko Abidjan nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Amad Diallo maisha yake ya soka alianzia mtaani kwao. Alisafiri mwaka 2014 kuelekea Italy, ambapo mwaka 2015 klabu ya Atalanta ya vijana ilimchukua na Amad Diallo akawa mmoja miongoni mwa wachezaji wanaocheza timu ya vijana kwenye timu ya Atalanta. Amad Diallo alifanya Atalanta ambayo ilikuwa ni ya vijana ichukue kombe la mashindano ambao walikuwa wakishindania vijana mwaka ule katika mwaka 2018-19. Amad Diallo akifunga na kuasisti magoli ambayo yalikuwa ya muhimu sana kwenye timu yake ya Atalanta ya vijana. Atalanta waliamua kumpandisha na Amad Diallo akaweka rekodi kama mchezaji wa kwanza kuzaliwa mwaka 2002 kufunga goli kwenye ligi kuu ya Italia. Amad Diallo kama mchezaji kutokea Atalanta mwaka 2021 Manchester United ya England, sio wengine ni mashetani wekundu wakamuona, wakaamua kumchukua kuwa kama mchezaji wao. Mchezaji ambaye alienda Manchester United kama backup, lakini leo hii ni miongoni mwa watu ambao wanaimbwa sana kwenye kikosi cha Manchester United. Amad Traore Diallo, mchezaji ambaye ametokea Afrika, Cote d'Ivoire. Leo hii ukienda popote pale lazima utamtaja kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa kutokea Afrika. Hatuwezi kumweka kwenye level za kina Mohamed Salah, lakini mchezaji ambaye ana uthamani wake ndani ya Afrika. Naona kama ni Sadio Mane anayekuja, ni Mohamed Salah anayekuja. Amad Traore Diallo, kijana 2002. Kijana ambaye kwa sasa yuko kwenye kikosi cha Manchester United, kikosi ambacho tayari amehusika kwenye magoli matatu, akifanya assist ya goli moja na kufunga mawili, ambapo tayari ameweka rekodi yake ya kucheza katika michezo mitano yote kwanza na michezo mingine kutokea sabu katika michezo yake 9. Amad Traore Diallo, hakika na wewe unaenda kuwa shujaa Afrika. Big up sana. Mimi ni msanuaji wako Msomali Hoji, editor na Nedi Kampista.